Huenda mmiliki wa klabu cha burudani cha Deep West akapoteza leseni ya biashara baada ya kuvamiwa na maafisa wa polisi akiendeleza biashara kama kawaida licha ya serikali kupiga marufuku uuzaji wa pombe kwenye maeneo ya burudani. Maafisa wa polisi walivamia eneo hilo siku ya Jumapili na kuwakamata watu 14 wakiburudika.
Hata kabla ya wiki moja kukamilika tangu Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku uuzaji wa vileo katika maeneo ya burudani na hoteli, wamiliki wa eneo moja la burudani katika mtaa wa Lang'ata wamejipata pabaya baada ya kuvamiwa na maafisa wa polisi wakiendelea kuuza vileo. Mmiliki wa eneo hilo maarufu la Deep West, Joyce Akinyi, akifikishwa mahakamani hii leo kwa mashtaka ya kukaidi maagizo ya kukabili msambao wa korona, japo alikana kuwa eneo hilo lilikuwa linahusika na tamasha wakati wa kukamatwa. Umiliki wa Deep West huenda ukapoteza leseni ya uuzaji vileo kama alivyoelekeza Rais Uhuru Kenyatta Jumatatu juma lililopita. Hayo yakijiri, ukaidi wa Wakenya dhidi ya maagizo unazidi kutia wasiwasi wakati visa vya korona vinapozidi kupanda. Onyo kutoka kwa Wizara ya Afya kwa Wakenya kutii maagizo ya kudhibiti msambao linaonekana kuingia kwa sikio moja na kutokea lingine. Wakazi wa kaunti nyingi, hasa zile zinazoongoza kwa idadi ya maambukizi, wamekuwa wakikaidi maagizo peupe bila kujali hatari ya maambukizi. Darubini yetu katika sehemu tofauti nchini zinaonyesha wazi hali ya kawaida wakati huu usio wa kawaida. Eneo la Wangige, kaunti ya Kiambu, wahudumu wa uchukuzi wa ngali wanabeba abiria kama ilivyo awali, abiria nao wakionekana kutokuwa na hofu hata kidogo. Hii ni licha ya maandishi ya kusisitiza umbali wa mita 1.5. Katika kaunti ya Machakos, kaunti ambayo maambukizi yanaongezeka kila uchao, watu wanaonekana kujitia hamnazo. Katika kaunti ya Nandi hali ni sawia. Wahudumu hawa wa bodaboda wametupilia mbali maagizo ya serikali. Hapa hakuna umbali wa mita 1.5 kama inavyoagizwa. Maisha hapa hayajabadilika licha ya hatari kuwakodolea macho. Huku Wizara ya Afya ikiendelea kuonya dhidi ya mapuuza ya maagizo ya kukabili msambao wa korona, wengi wa Wakenya wanaendelea kuonyesha tabia za kutia wasiwasi wakati visa vya COVID-19 vinazidi kupanda. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mapuuza ya Wakenya hayo kuhusu ugonjwa wa korona ni kama kuchezea shilingi kwenye tundu ya choo, utajua matokeo.